Haya, bibi wewe. Mmeo hapa alikuja. Anasema una siku ya tatu haupo nyumbani. Ulikuwepo wapi? Na umeaga unakuja huku na mimi huku sijakuona. Ulikuwepo wapi?
Sasa mama, hayo mambo ya kuanza tena kuulizana nilikuwa wapi ndio nini sasa? Kaa vile mimi vile mtoto mdogo umenizaa jana umefanya jana. Ushasema nimetoka kwa mume wangu. Wewe kwa nini kumuuliza vizuri mume wangu hapa ilikuwaje mpaka huyo kaondoka au hayupo? Nimekuwa hapa akuja siku mpaka amesema kwamba mimi sipo. Mpaka sijui siku ya tatu hii. Ilikuwaje wewe hujamuuliza?
Wewe usilete upumbavu wako. Kwa hiyo mmeo wewe chizi aje hapa aje kushtaki yeye chizi. Awaje kutafuta yeye hapa yeye mwendawazimu. Eh? Naomba uniambie hizo siku tatu zote ulikuwepo wapi? Usinizalilishe. Usinizalilishe kabisa. Sijakulea katika maadili kama hayo mimi wewe.
Mpaka mume wangu anakuja hapa anakueleza wewe kwamba mimi siku ya tatu sipo nyumbani. Na wewe tu yani umemkaribisha anakwambia siku ya tatu, alafu yeye kama yeye hajui siku ya tatu mimi niko wapi, wewe utajuaje na kati yeye ndo mume wangu? Kwa nini usingemuuliza yeye?
Ah, mwanangu, unanitoa utu wangu. Sura yangu mimi nitaweka wapi?
Hivi mama, mimi si ndo mtoto wako? Kwani mimi ni mtoto mdogo ambaye sijui kule si kwangu na hapa si kwetu? Sasa yes ndo naishi naye. Wewe kwa nini kumuuliza mimi nilikuwepo wapi?
Kwa maana yeye chizi, yeye mwendawazimu. Atoke tu kwa alikuwepo kwa kama hiyo sio na mpangilio. Naomba uniambie hizo siku tatu zote ulikuwepo wapi? Usinizalilishe. Usinizalilishe kabisa. Sijakulea katika maadili kama hayo mimi wewe.
Mama, mimi si ndo mwanao?
Wewe mwanangu na yule mwanangu ambaye kakuoa ni wewe. Eh?
Mama, mimi sio mtumwa wala mimi sio mfungwa. Sawa? Mfungwa anapangiwa sijui muda gani, ikifika saa 1 sijui ale chakula, sijui afanyaje, saizi kwenda kulala. Mimi sio mfungwa. Kwa kifupi, mwanaume nimemchoka na nataka talaka yangu.
Talaka hiyo unadai kivipi? Kakufanya nini? Paka uje kudai hapa talaka kwangu mimi. Kakufanya nini?
Mama, mimi nimeshasema kwamba nataka talaka yangu. Alafu yani kwa nini unamtetea sana yeye? Kwani wewe yule ndo mwanao au mimi ndo mtoto wako?
Na talaka inadai hivyo mwanangu? Talaka inadai hivyo? Sasa nasema hivi. Kachukua mabegi yako. Toka nenda kwa mume wako. Nenda kwa mumeo sasa hivi. Sitaki nikuone sura yako hapa.
Kwa mimi sio mtoto wako. Yule ndo mtoto wako.
Wewe nimekuzaa na yule mtoto wangu ambaye mume wako yule.
Sasa sikiliza. Kwa kifupi ni hivi mama. Mwanamume nimemchoka, simtaki na nataka talaka yangu. Si unitaki hapa ndani? Umeniambia nikachukua mabegi yangu. Si ndio?
Eh.
Sasa sikiliza. Atakuja tena, sijui atafanyaje, sijui atafanyaje. Mimi ninachotaka talaka yangu, mwanaume simtaki. Na hivi ninavyokuambia naenda kuchukua mabegi yangu, naondoka ninapopajua, lakini sirudi kwa yule mwanaume. Ah ah. Mama, si unanifukuza, unitaki nyumbani kwako? Nimekwambia hivi, nataka talaka yangu, nimechoka mateso. Wewe kama unang'ang'ania nirudi huko, mimi huko siendi.
Vipi?
Sawa.
Poa vipi?
Maki naona simu zimekuwa nyingi yani.
Kwa sababu nina shida.
Shida gani?
Nina shida, nataka hela, nataka 50,000.
Wewe. Wewe jana tu nimekutumia mimi shilingi 50,000 wewe.
Sasa wewe mwenyewe unajua pale nani mama anaumwa. Umeona? Sasa kama mama anaumwa, yaani bila mimi pale mambo hayaendi kabisa nyumbani. Yaani lazima nipate hela, nitume hela ili mradi tu mambo yaende. Sasa nisipotuma hela mama atazidiwa sana. Nataka hiyo hela nini nikachukue dawa kule jioni.
Unataka kumpelekea, si ndio?
Je, nataka nimpelekee dawa. Sasa bila hivyo
Basi sawa. Mimi nafikiri nikifika nyumbani nitakurushia shilingi 55,000 pamoja na kutolea, sawa?
wewe unasema hivyo alafu
Sasa tatizo liko wapi sasa?
Sio kwamba nikifika nyumbani nakurushia.
Aya, basi sawa. Basi usikose. Ah. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Aya.
Hello? Eh. Fresh, mimi nishafika hapa. Naona kuna kilima hiki cha kushusha hapa na kupandisha, ndo niko hapa hapa nimesimama hata kabla sijaanza kushusha. Wapi umesema? Eh, hapa hapa nimeanza tu naanza kushusha. Ah, ninge kulia hapo kwenye msimu. Aya, aya, poa. Poa. Nimekusoma ndiyo, poa. Aya.
Ndio hivyo hivyo. Shika simu. Shamba.
Mungu wangu, siri yangu. Mama, nitafanya nini? Oh. Simu yangu, jamani, simu yangu.
Jambo lako leo shoga, mzigo leo watu wanataka mzigo wao dada.
Shoga nimevuruga kama ndazi. Sielewi. Shoga nimevurugwa tena mpaka nimevurugwa tena. Sielewi. Yaani ndani na shilingi 50,000 tu.
Tano. Mima.
Oh. Alafu na wewe shoga yangu, wewe likifika tu jambo lako mimi huwa nakukimbilia, ila wewe jambo langu mimi sikuoni, na kuona siku ya mwisho kabisa.
Shoga yangu mikosa hapo, naomba tu nisamee mwenzio. Bibi ilikuwa na mambo amenifika hapa Mima. Hivi mimi shoga yangu ndo ningekuja leo hapa bila chochote ungenielewa?
Yaani unajua nilikuwa nimeenda kwa kile kidede chembamba kile, nimeenda pale kwenda kukiazima 50,000 na kinanizingua.
Chikonda chikonda.
Nikasema ni bora wewe ungekuwa umewahi ungenipeleka hata kunidhamini kwenye kausha damu.
Mimi nikakudhamini shoga yangu wewe, mimi nikakudhamini mimi kausha damu.
Emi uwezi. Uwezi wewe.
Kwanza ngoja. Nisitaki hata kuongea sana shoga yangu. Yaani hapa mchezo pesa dada.
Hivyo naomba kizamani wewe. Nipe.
Shoga yangu la kijola. Mima 10,000 mima hii pesa dada.
Hebu kwanza nipige, alafu mzako nimevurugwa. Nige basi hata wewe niongezee ngeze basi. Sasa fikiri mwenyewe jioni itakuwaje?
Kijola changu ningekufuata sanga.
Ndio saa 12.
Jioni ya kizungu mima.
Wewe nenda zako kwako. Kafanye michakato yako yote. Mimi naenda zangu huko.
Shoga yangu kuzalilika tu bibi. Leo mzalilika.
Ah, mimi sizaliliki, mimi mtoto wa mjini.
Hey!
Mtajua.
Wewe.
Na iliwa ngalova ndani. Hey.
Wewe piga kelele kwa mima wake wewe. Piga kelele.
Yaani hizo kelele utakuja kupiga usiku sionekani. Sasa nikwambie. Bwana niache ndoko nimevurugwa. Mwenzako nimevurugwa. Emi nimevurugwa hapa hata sielewi. Hivi kwenye 400,000 na shilingi 50,000 vinaingiaje?
Shoga yangu umefanya kufuru.
Sijui hata kama hivyo vijola ndani vimeti. Bwana mimi naondoka bwana. Kuna sehemu naenda.
Ngoja kwanza shoga yangu. Ujenge gani shoga yangu? Wewe babaifu. Tena ni babaifu alo mwema.
Bismillah.
Bibi leo unadhalilika mashuhuri.
Ah, acha tu nidhalilike. Wewe nenda. Mimi subiri nende nikahangaike huko. Baadaye tutaonana jioni.
Basi kwa hali ya kizungu shoga yangu.
Poa.
Tajiri, mtu mwenye shughuli yake mjini. Shoga hujarogwa.
Tajiri sina baya. Nikifa siozi, nikioza sinuki, tajiri sina baya.
Wewe piga kelele kwa mima yake wewe.
Wewe.
Pole, si unajua mtaani kwetu jinsi kulivyo. Niambie.
Nimechanganyikiwa.
Umevurugwa na nini tena? Si umeona mtaani kwetu jinsi kulivyo?
Nimeibiwa.
Umeibiwa?
Ndio.
Nini?
Simu yangu amechukua.
Walikuwa wangapi?
Mmoja tu.
Ukimwona unaweza kumjua.
Namkumbuka mkaka mmoja hivi ana manywele manywele na miwani hivi.
Sasa sikiliza. Sawa eh? Watu wa mtaa wote mimi nawajua. Umeelewa sijui? Naomba tuzie tunayo.
Yaani umetoka? Yaani wewe umepigwa karibia miaka miwili, umekaa sijui wiki tu. I say, we kiboko.
Kwa hiyo sister wangu hata kuniambia na wewe unaniambia mabaya, si ndio?
Hamna bwana, yaani hapa nafurahi. Yaani mimi nimefurahi balaa, nimekuona. Nikasema sasa huyu karudi hapa kila kitu kinaenda hivi.
Sasa kama umefurahi mbona unaletea ngolo wanje sasa?
Sasa si kidogo yani nilishtuka kwa furaha, yaani sijashtuka ile kukushangaa ile labda nakuchukia, mimi nakupenda kinyama. Yaani mimi nimeshtuka tu.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani sisi wagwani tuna password zetu. Alafu sisi tunaishi popote pale kimoja.
Mhm.
Tutoka mfanyuko ya 6 ya 7 hatujai kufeli hata siku hiyo.
Kweli kaka, yaani kweli.
Yaani mimi nikiingia leo mule ndichi mule nikiingia leo. Haipiti masaa mimi natoka kwa sababu nina wakushi kibao. Na mwana mmoja yupo Guantanamo kwa nikiingia na nipo madua yote.
Ndio.
Wale askari wote wakipita pale mimi wananiona.
Ah!
Sasa sikia.
Unavyoogopeka.
Kipindi nashuka kuna bogas mmoja kajikatisha. Mimi sijashesha nikapita naye.
Leo leo.
Leo leo tena sasa hivi.
Sasa hivi. Wewe kiboko leo leo umetoka jela, leo leo ushapiga mtu.
Sasa sikiliza sasa. Kwa hapa nilipo tayari nishadokoa. Yaani nishaharibu. Nikasema hapa namtafuta mimi popote pale alipo.
Mima umefika na nipo hapa. Sina baya.
Unaona chumba.
We. Ebu. Wewe viwanja vinne hivi.
Ah, hilo utajua wewe.
Ah!
Sasa sikia sasa sister nikupangilie. Mimi unajua huku kote tayari nishaharibu. Na sura yangu haitakiwi kabisa kuonekana huku, nimekuja kwa bahati mbaya tu. Mimi nataka yapo nipate hela nauli tu. Yaani sitaki tamaa yote. Laki hiyo.
Laki moja?
Laki moja tu. Hizo zingine zote zitakazobakia utaishi nazo wewe.
Hii. Ah! Sasa sikiliza nikwambie. Umtambo mimi nataka niishi nao. Mimi huu nataka nimpelekeshe shemeji yako, akininunulia natumia mimi mwenyewe.
Ah, sister usilete ngolo bwana naye vipi bwana? Ushaanza mambo yako. Kwanza nikupangilie mtu wenyewe una bahasha mmoja. Una mabwana kibao. Yupi kwanza? Yule boda boda.
Ah, so huyu.
Yule mwenye midevu yule.
Ah, sawa haya kuhusu. Nisikize nikwambie. Nilipata bwana muuza makopo, akaenda akakota makopo, akakota machupa, akakota kitu cha thamani, akauza, akapata hela. Ndio sasa hivi ana hela. Kwa hiyo nikimpelekea hii ananunulia.
Kwa hiyo nataka kunihakikishia uhakika.
Karibu tu.
Sasa sikia sasa. Fresh. Mimi sipingi. Oh, sio nakuja jioni hapa ngoja kuniletea meyeyusho ujue.
Bwana wewe njoo jioni usilete maneno mengi hadi mwenyewe apite. Mwenyewe sijui umeichomoa wapi.
Oh, mtambo umeona mtambo? Mtambo nimekuja kumpula mzungu. Ule tangolo wanje.
Bwana wewe si usubiri.
Wagwani atufagilia alafu sheria lula kete kele tenge. Asa nije hapa jioni alafu ule tengolo wanje sisteri. Oh, mimi kukata kichwa cha mtu naona kama nafanya sherehe hivi.
Jioni tu mimi nakucheki unakuja kufuata hela yako. Poa.
Kaka. Mwamo vipi?
Fresh.
Mwamo kuna tatizo. Leo asubuhi nilikuja kwa bi mkubwa pale. Ngine mazungumzo nimekuja kumcheki dada yako. Dada yako na siku ya tatu nyumbani hayupo. Siku ya kwanza ameniaga bwana kuja kwa bi mkubwa, nikamwambia poa, haina noma. Nikajua atarudi. Kwa siku ya kwanza hajarudi, siku ya pili hajarudi. Leo siku ya tatu.
Kabisa nichukue tena simu nimpigie. Wakati nampigia simu, simu imepokelewa, lakini vitu anavyoongea anavijua mwenyewe. Kwa sababu alikuwa anaongea yeye, afu mwisho wa siku akakata simu. Sio vizuri. Sasa sijajua nini ambacho kinaendelea hapa kati. Sasa pengine mwenzangu unamjua alipo au uliweza kumuona katika pilika pilika zako?
Sema kweli mwamu, mimi sijui chochote. Hata asubuhi bi mkubwa aliniambia. Nikamjibu hivyo hivyo, mimi sijui chochote. Kwa maana na kama wiki mbili hivi sijampigia simu wala kunipigia simu. Kwa hiyo sijui chochote hapo. Labda nikuulize, kwani mligombana?
Mwamu, hakuna ugomvi, hakuna nini. Hatujapishana kauli, hatujapishana nini. Na mimi namjua, kama kungekuwa na tofauti mimi namjua. Aliniaga nikamwambia si poa, haina noma. Nenda, na nikajua atarudi.
Sasa shida ni nini hapo?
Yaani ndio mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Ila poa, haina noma. Mimi nimepata dharura kidogo, nasafiri. Na siku kama 3-4 nitakuwa sipo. Ila lolote kama ulipata, mimi naomba tu tushtuane, tuwasiliane.
Basi haina shida, hiyo ishakuwa tatizo. Lazima tu mawasiliano ya simu yawepo. Ondoa shaka.
Basi poa mwamu, haina noma. Inabidi iwe hivyo, lakini issue iliyopo ndio hiyo.
Unajua hata mama akamchanganya kinoma. Yaani mama hana raha toka umwambie taarifa hiyo.